Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kuvunja mikataba ya wachezaji wawili wa kigeni. Hii kwa maana kwamba Simba wanakwenda kusajili wachezaji wengine wawili wa kigeni ambao katika hili dirisha dogo watakwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Habari za kuaminika kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kwa sasa kipo katika falme za Kiarabu katika jiji la Dubai. Basi kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa upande mwingine kimeweza kuacha wachezaji wawili wa kigeni katika ardhi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Akpan, raia wa Nigeria, na bila kumsahau Nelson Okwa, kiungo mchezeshaji raia wa Nigeria, ambapo wachezaji hawa wameshindwa kusafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu wameweza kuachwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Salim Try Again kuhusiana na swala la kuvunja mikataba ya wachezaji hawa wawili ambao wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na kocha Robertinho Oliveira ameweza kuwakataa wachezaji wao na kusema kwamba kwa upande wa Victor Akpan ni mzito na mara kwa mara anapoteza pasi anapokuwa uwanjani, huku Nelson Okwa ni mchezaji ambaye pasi zake anapiga pasi fupi, ana jicho la kuona, kwa maana kwamba kutengeneza nafasi, kwa sababu Nelson Okwa aliweza kusajiliwa kama mbadala wa Chama pale anapokosekana. Ndio hivyo wachezaji wao wameshindwa kuwa na bahati ya kuweza kuendana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa yale matakwa ambayo Simba wanataka. Sasa za ndani kabisa ni kwamba Simba imekamilisha kuvunja mkataba wa Nelson Okwa na wameweza kumlipa stahiki zake zote, kwa maana kwamba mchezaji huyu kwa sasa atakwenda kuwa huru na ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na za ndani kabisa anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga Wanamangushi, huku Nelson Okwa naye pia klabu ya soka ya Simba imekamilisha taratibu zote za kuvunja mkataba wa mchezaji, na za ndani kabisa ni kwamba atarejea nchini kwao Nigeria. Na nafasi zao basi Simba kwa mujibu wa kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, hii ni mara baada ya kukaa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi huko Dubai, basi ameweza kusema kwamba kikosi chake kina washambuliaji wazuri, lakini akimwagia sifa naoza John Bocco, lakini ameweka wazi kuwa ili atimize malengo anayohitaji basi anahitaji kuwa na mshambuliaji mwingine kusaidiana aliyopo, na amesema kwamba anahitaji mshambuliaji mwenye nguvu, mwenye kasi na maarifa ya kufunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine John Raphael Bocco atakuwa mbadala wa pale anapokosekana huyu mshambuliaji ambapo kocha huyu anapomtaka. Lakini za ndani kabisa ni kwamba Simba wapo katika mazungumzo na kocha na mchezaji mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki, na kwa mujibu wa Ahmed Ali ni kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi kabla ya dirisha kufungwa tarehe 15, basi Simba itawatangaza wachezaji wawili ambao wameweza kusajiliwa katika eneo la mshambuliaji na eneo la kiungo, ambapo Simba mara baada ya kuachana na Victor Akpan, basi za ndani kabisa ni kwamba Simba kwa sasa wapo sokoni wakimwangalia kiungo mkabaji ambaye atakuja kusaidiana na Mzamiru Yassin, Jonas Gerard Mkude pamoja na Sadio Kanouté. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanamhitaji kiungo mwenye nguvu, kiungo ambaye atakuwa kinusa hatari, yani kiungo mkabaji ambaye atakwenda kusaidiana na wachezaji hao ambao wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na nafasi ya kiungo huyu ambaye Simba wanamhitaji sokoni, basi atakwenda kuchukua nafasi ya Victor Akpan, huku Cesar Lobi Manzoki akienda kuchukua nafasi ya Nelson Okwa. Na Sadio Ntibazonkiza raia wa Burundi ambaye amesajiliwa, basi nafasi yake amekwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Jogovic ambaye alivunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo sajili za Simba katika dirisha hili dogo ni tatu tu, wakimsajili mshambuliaji mmoja, kiungo mmoja na kiungo mkabaji mmoja. Lakini kwa upande wa wazawa Simba hawajamwacha mchezaji hata mmoja, wakiamini kwamba waliopo wanafiti na wataendelea kuwa supabu ama kuwa bora zaidi. Nenda eneo la comments ka comment kama una Msimbazi, taarifa za Simba kuachana na Nelson Okwa na Victor Akpan umezipokea vipi? Asante, bye bye.